Pombe haramu inaumiza vijana wetu, inaumiza kina mama wetu, inaleta hasara, kwa sababu vijana wengine wakishakunywa pombe, badala ya kwenda kulala kwa kitanda, wanalala chini ya kitanda. Mtu akulala chini ya kitanda ako na faida kweli kwa nyumba? So tafadhali, maneno ya pombe tumekataa. Jambo ingine tumekataa ni maneno ya maandamano. Hatuwezi kukubali mambo ya maandamano ya kuharibu mali ya wananchi. Watu wanafanya maandamano, wanalete fujo, maisha inapotea, wanaharibu mali ya wananchi, wanachoma barabara, wanaharibu biashara ya wananchi, wanaharibu mali ya umma, wanalete matatizo. Mimi nimewaambia hawa jamaa, kama mtu anataka maandamano na anaona maandamano ni ya muhimu na iko na faida, kwanza alete bibi yake na mtoto wake, watupe mawe, waendelee na maandamano, ndio tujue kwamba maandamano iko na faida. Ama namna gani? Mumeona bibi ya hawa watu wakiwa kwa maandamano? Mumeona watoto wao wakiwa kwa maandamano? Wanalete watoto wa watu maskini kuwapiganisha na polisi, alafu tunapoteza maisha, tunaharibu mali, na watoto wao wako salama, watoto wao, bibi zao wako nyumbani, wanaweka powder kwa nywele na mambo ingine. Hiyo maneno tutakomesha. Ama mnasemaje jameni, watu wa Kisii? Hiyo story tuwaambie watu hao waache utapeli. Ama mnasemaje Masege? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi naheshimu watu wa upinzani, wako na majukumu ya kikatiba ya kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi, kuhakikisha kwamba miradi ya serikali inatekelezwa vilivyo. Hiyo ni kazi ambayo wamepatiwa na katiba ya Kenya, lakini hawajapatiwa na katiba ya Kenya ati mpango ya kulete fujo, ati kuharibu mali, ati kuchoma biashara ya wananchi na kuchoma mali ya umma. That is nowhere in the Constitution of Kenya. Na nimerahisisha hata kazi yao. Nimewaambia tutengeneze ofisi ya leader of opposition, anakaa katika ofisi ya serikali, akosoe serikali kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini hawaje kuchoma mali ya wananchi. Ama namna gani? Nimekubali vile vile ya kwamba mawaziri wote waende bunge waulizwe maswali na hao wabunge, waulize barabara hii.